Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Napenda kukukaribisha tena kujifunza neno la Mungu kama ilivyo desturi yetu katika chaneli yetu pendwa kabisa, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa pindi tu ambako zinaendelea kutoka na pindi ambapo tunaendelea kujifunza neno la Mungu. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya ni maneno ambayo kila mtu anaweza akawa anayajua, kila mtu anaweza akawa anayafahamu, ila yamebeba uzito mkubwa sana. Nikwambie jambo moja, Biblia ni kitabu ambacho ni kitabu takatifu. Biblia, tofauti iliyopo kati ya Biblia na vitabu vingine. Mwingine anaweza kwambia mimi bwana na Biblia yangu nikisema ni vitofautishe na vitofautisha kwa zile page na vitofautisha kwa yale maandishi. Nikwambie Biblia na vitabu vingine. Mwingine anaweza akachukua kitabu cha chemistry, mwingine anaweza akachukua kitabu cha biology, mwingine anaweza akachukua kitabu cha physics, mwingine anaweza akachukua kitabu cha mathematics. Hiyo inaonyesha ni vitabu vyote, ila Biblia ni kitabu ambacho ni tofauti na vitabu vyote. Nikwambie kwa nini Biblia ni kitabu tofauti na vitabu vingine. Tofauti iliyopo kati ya Biblia na kitabu cha physics au Biblia na kitabu cha mathematics au Biblia na vitabu vingine vyote. Biblia huwa ina desturi ya kukusoma wewe ambaye unakisoma, ila vitabu vingine unakuwa unakisoma kama wewe. Kinakwambia what is biology, kingine kinakwambia wanakwambia state law tofauti tofauti, ile unakisoma wewe, ila Biblia ukiisoma of course unajisoma wewe. Sasa Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili ya watu wa Mungu, na tunatambua kwamba sisi wote dunia nzima wote ni watu wa Mungu, ila sasa kuna wale ambao wameokoka na kuliitia jina la Mungu. Hao ndio Biblia imeandikwa kwa ajili yao. Biblia ikiandikwa usizini, Biblia ikiandikwa usiibe, Biblia ikiandikwa usitamani mali ya jirani yako, ina maana kwamba hiyo Biblia imeandikwa kwa sababu ya wewe uliokoka, haijaandikwa kwa sababu ya yule ambaye anashinda baa. Yule ambaye anashinda baa ni tamaduni yake kuzinzi, ni kufanya uzinzi ni tamaduni yake, kutamani mali za jirani yake ni kawaida yake. Ila sasa ile imeandikwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Inaposema usizini, inawakataza wale ambao wamemtafuta Mungu, inawakataza wale ambao wako kwa Mungu, haimkatazi yule ambaye yuko chila. Yule ikifika naye ana maandiko yake specific, ila yale ambayo ni magumu. Nikwambie jambo moja, kuna baadhi ya masomo ya Biblia inabidi wafundishwe watu kulingana na the way walivyojiweka. Mimi nina shida, nikija kanisani usinikosoe kwa sababu ile shida yangu nitaondoka. Nahitaji uponyaji, na maandiko specific kwa ajili yangu. Ila sasa Biblia imeandikwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu ndio, na watu wote ni watumishi wa Mungu ndio. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako. Watakaobarikiwa chakula chako ni wale ambao wanamtumikia Mungu, sio wale ambao wako wanashinda baa, wanalala baa, wanatumia vitu vya baa, wanafanya uzinzi wa ajabu, alafu Biblia inakataza usizini. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha zini naye. Na Biblia hiyo hiyo inasema hivi, yani kahaba Biblia inaelezea kahaba akienda kulala na mtumishi wa Mungu ameshakuwa mwili mmoja, au mtu yeyote wameshakuwa mwili mmoja. Ina maana kwamba mtu wa Mungu, ile Biblia ndo kiongozi chake, ile Biblia ndo sheria ya kimbingu, ile Biblia ndo katiba ya kutokea mbinguni, ndo inayoongoza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuomba sana sana usubscribe hapo chini, ulike na kushare. Sasa watumishi wa Mungu kuna vitu ambavyo wakiokoka kuna baadhi ya mambo wanavikosa. Watu wengi wamekuwa wakiuliza sana, mimi bwana natamani kuokoka ila najifunza. Watu wengi waliookoka hawafanikiwi, watu wengi waliookoka hawana mali. Nikwambie hicho kitu la hasha, kipo. Kuna wengine wana mali, kuna wengine tuna fedha, kuna wengine tuna nyumba, ila bado tunamsifu Mungu, bado tuna amani na kumsifu Mungu. Nikwambie jambo moja, tamaduni ya Mungu iko hivi: mtu yoyote akiokoka kwa Mungu, kuna baadhi ya mali anazipata kutokea kwa upande tofauti, kuna baadhi ya vitu anavipata kutokea kwa shetani. Ila sasa ukija kwa Mungu, Mungu huwa ana tamaduni za kuzitawanya, anazitawanya ili zije zile ambazo yeye. Biblia inasema hivi, baraka ya Mungu haina majuto. Ina maana kwamba Mungu akitaka kukubariki kwanza anavitawanya vile ambavyo umevipata kutumia dawa, anavitawanya vile ambavyo kwanza umevipata kwa kutumia njia zisizo sahihi, anavitawanya, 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 baadaye hakika yake ukivipata unafanikiwa sana sana sana. Haya ndio maarifa bwana yanayopatikana kwenye channel hii, na kuomba usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa.
Taarifa na maarifa mengi mengi kutokea hapa hapa kwenye channel hii. Asante sana na Mungu akubariki.